إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. يقول الله جل في علا وعظم في عالي السماء: وقلنا اهبطا منها جميعا وقلنا اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. ويقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة ورضيتم بالزرع وأخذتم أذناب البقر وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعها عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. Ndugu katika imani, baada ya kuzitanguliza shukurani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimfikie kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia nanyi pia kunako na suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndiyo sababu pekee ya kufanikiwa mwanadamu katika mgongo wa ardhi na pale ambapo atakapotiwa ndani ya ardhi, lakini pia siku ya kiyama mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia ulazima wa kushikamana na muongozo wa Allah.
Ujubu tamasuki bihadi llahi subhanahu wa ta'ala, ulazima wa kushikamana na mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi hayatina, katika maisha yetu tunayoyaishi. Lianna fi dhalika falahun wa najah, kwa sababu ndani yake ndiko kunakopatikana ufaulu na mafanikio hapa duniani, lakini vivyo hivyo siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi, lengo la kuumbwa kwetu ni kumtumikia yeye pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Akatubainishia akisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kuumbwa kwao sababu kuu ni wawe ni wenye kuniabudia, kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lengo la kuletwa kwetu hapa ni tuko utumwani, utumwa wa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetujua vizuri, akatuwekea miongozo, taratibu, mienendo ambayo tunapaswa kuishika na kuifuata ili tuweze kufanikiwa katika utendaji wetu huu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam. Alipomuumba Adam akamuumbia na Hawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uadilifu wake akatoa mtihani kwa ahlus samaa waweze kumtajia majina ya vitu vilivyoko katika ulimwengu. Allah akawa mtihani ule kwa wale ahlus samaa umekuwa ni mzito, huku akiwa amemwandaa Adam kwa ajili ya kumtukuza. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kushindwa ahlus samaa ambao ni malaika kuujibu ule mtihani, akawa ameuelekeza kwa Nabii Allahi Adam. Adam akajibu mtihani ule, akastahiki kupewa zawadi, na zawadi aliyostahiki kupewa ikawa ni yeye kusujudiwa sijida ya heshima na ahlus samaa wote. Ndio Allah anasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, tulivyowaambia malaika msujudieni Adam sijida ya kuonyesha heshima, siyo sijida ya kumwabudia. Fasajadu, wakasujudu, illa iblisa aba, isipokuwa Ibilisi huyu yeye alikataa. Alivyokataa, Allah subhanahu wa ta'ala akamtahadharisha na kumwambia Adam, qala ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika, ewe Adam, hakika huyu Ibilisi huyu ni adui yako wewe na ni adui kwa mke wako pia. Kwa hiyo tahadhari, fala yukhrijannakuma, asije akakutoweni ninyi minal jannati fatashqa, ikawapelekea mkatoka kwenye pepo mliopewa, bustani mlioingizwa, mkatoka mkawa ni wenye kuhesabika katika waovu. Baada ya hapo maisha yakaendelea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa miko ya kuishi Adam na mkewe, Adam na Hawa katika bustani ile. Aliwaambia, fala taqraba hadhihi shajara, msiusogelee mti huu. Lakini kwa kuwa uadui ushatengenezeka baina ya Ibilisi na Adamu pamoja na Hawa, akawa ni mwenye kufanya ushawishi Ibilisi kumshawishi Adam ili aukule ule mti, na alivyoula tu ikawa ni sababu ya yeye kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa katika pepo, akamrudisha kumshusha katika hii dunia ambayo tuliyoko sasa. Ndugu zangu katika imani, hiki ni kisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ni namna gani kwamba yeye ndiye mwenye miongozo, yeye ndiye mwenye taratibu zote. Wewe si mjanja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujanja ni wewe kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukafata yale aliyoyaelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unapokosea hauna mwingine wa kumrudia isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakapojifanya wewe ni mjuzi sana, umesoma sana, ni mwerevu sana, ndiyo chanzo cha wewe kuharibikiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe Adam, kisha akamshusha sasa hapa. Uadui awalan ulikuwa baina ya Adam na Ibilisi, lakini walivyoshushwa sasa, Allah anasema ihbita minha jamia ba'dhukum li ba'dhin aduwwun, shukeni kutoka kwenye hiyo bustani muingie katika ardhi. Kwenye ardhi hiyo baadhi yenu kwa baadhi mtakuwa ni maadui. Mume atakuwa ni adui wa mke na mke atakuwa ni adui wa mume. Ibilisi atakuwa ni adui wa wote na atawatumia ili kuyafanikisha malengo yake. Mke anawezaje kuwa adui kwako na unampenda? Mume anawezaje kuwa adui kwako na unampenda, anakupenda? Pia wanao wanawezaje kuwa ni maadui? Lau wasingelikuwa ni maadui, Allah asingetuambia inna min azwajikum wa auladikum fitna, ni mtihani. Aduwan lakum, ni maadui kwenu ninyi. Mali watoto ni fitna, mke mali na watoto vyote ni fitna, lakini mtoto, mke, hawa ni maadui. Kwa nini wanakuwa ni maadui? Kwa sababu kuna kulipwa baadaye. Ili tusije kulipwa wote vizuri, au tusije wengine tukaadhibiwa, wengine wakaonekana wamepata malipo mazuri, ni lazima kuweko na mitihani. Huyu atakusumbua kwa njia hii na huyu atasumbua kwa njia hii. Atakayefeli katika kufata miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekuwa amepata hasara. Ndo Allah anasema fa imma yatiyannakum minni huda, hivyo itakujieni kutoka kwangu mimi huda, muongozo. Faman tabi'a hudaya, atakayefata muongozo wangu, fala yadhillu, hatokuwa muovu wa kupotea, wala yashqa, wala hatohesabiwa katika wakosefu, watovu wa nidhamu, wanaostahiki siku ya Kiyama kuhesabiwa hawa ni katika waovu wanaotakiwa kuingia motoni. Watu wa mbele, tusogee mbele, safu zijae, mianya mianya hii ndimo anamokaa sheitani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kanuni za maisha ziko mbili mbili tu. Ukiona kuna uzuri, jua ubaya umetoweka, na ukiona pahala kuna ubaya, jua uzuri huo umetoweka. Kwa hiyo faman tabi'a hudaya, yoyote atakayefuata mwongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala hatohesabika katika waovu. Ndugu zangu katika imani, machafu yote tunayoyaona, uovu wote tunaouona ni kwa sababu tumeacha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukafata yale yanayotamaniwa na akili zetu, tukafata yale yanayohisiwa na hisia zetu, tukafata yale yote ambayo tunaambiwa na wale tunaojidai kuwa wao ni wasomi kutuliko, au kumliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Matokeo yake ndipo tulipofikia sasa, kila kitu tukakiona ni cha kawaida, madhambi tukayaona sio ya kutisha, hayawezi kutudhuru. Mwisho wake tunapotelewa, tunapotelewa, tunapotelewa mpaka tunaona yale madhambi yanakuwa ni kitu cha kawaida, hamna linalotisha. Mfano, leo tuna wimbi kubwa la wanawake wanaoishi bila waume, na tuna wimbi kubwa la vijana wanaoogopa kuoa, na tuna wimbi kubwa la watu wanaoishi kwenye ndoa zisizokuwa na amani. Ukubali ukatae, usipoelewa leo utaelewa hata kesho. Watu wanaishi kwa sababu wamezaa, watu wanaishi kwa sababu wana vitoto, watu wanaishi kwa sababu wamechuma mali tu, watu wanaishi kwa sababu ya kitu fulani, lakini ule uhusiano kwamba sisi ni wanandoa haupo. Wengine wakaona sisi tumeshindwa bwana, wacha tuachane, wakaachana. Matokeo yake sasa, shahawa za kimwili, hisia za kimwili kukontrolika haziwezekani. Watu wakajirusha mitandaoni, wakajitangaza waziwazi, wanauza wanavyoviuza na wanunuaji pia wapo. Mwisho wa siku mkatoa kauli za kijinga, kauli za waovu, ya nini kufuga ng'ombe maziwa napata, ya nini kulima mua na kati mua juisi ya mua napata. Haya ni maneno ya waovu. Wakaona haitoshi, wale waovu wasiokuwa wa Kiislamu wakawaita majina kuwahalalisha halalisha, wanaitwa mijishangazi, na lenyewe linakubali linaitwa mshangazi, kisha linabadilisha vijana. Na wewe kijana unabadilishwa badilishwa tukaa soksi, unaona ndiyo maisha. Ukaja kwa hawa ambao wanajidai imani, wenyewe wakaitwa eti mama la kisuna. Acha kuzalilisha Uislamu wewe. Hakuna mama wa kisuna ambaye anakubali kuwa na tabia za kijinga. Matatizo yalianzia wapi? Chanzo ni pale tulipoacha kutekeleza wajibu wa kufata mienendo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndipo tulipofikia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wanawake, waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msitoke mkajiachia mkawa na tabarruji, mkadhihirisha mapambo yenu, mkadhihirisha uzuri wenu, mkawapelekea watu kuwatamani, hali ambayo itawafikisha kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume wakapewa majukumu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliodai imani na mkaamini kikweli kweli, mkashikamana nayo imani hiyo, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto. Mwanaume akaambiwa wazi wazi, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Haikutoshea hapo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwenye kile anachokichunga. Ni wangapi ambao wake zao waliwaomba kuingia sokoni leo hawana amani? Ni wangapi ambao wake zao wako sokoni lakini hawaishi nao pamoja? Ni wangapi mke wake alivyoanza biashara kusaidiana maisha, amani ikatoweka, hali iliyopelekea kutelekeza malezi ya watoto, kupuuza malezi ya watoto. Baba anatoka saa 10 za usiku anarudi saa 5 za usiku, Anachelewa kwenda nyumbani, sio kwamba kashughulishwa sana na kazi, sio kwamba kashughulishwa sana na utafutaji, anakimbia matatizo. Sio kwamba nyumbani ni kubaya, ubaya ambao unamshughulisha yeye kuwatafutia mali. La hasha, hakuna amani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu ila yaumin nalqa Allah. Ndugu zangu katika imani, kufata muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio yetu. Sasa hivi tunahangaika. Vuta taswira, wewe baba mpambanaji, mama mpambanaji, unapambania nini? Yaani nini haswa unachokilenga katika kupambana kwako? Kutoa, ukiambiwa toa hutoi, unalimbikiza tu. Hiyo familia unayoihangaikia huna muda wa kusema bwana niichukue niipeleke ikamjue Allah, ikamsome Allah subhanahu wa ta'ala. Unapozembea kwenye majukumu yako baba, unakuja hapa msikitini, Allahu Akbar, mke wako huko shungi kafunga hivi kama mkia wa farasi, anahangaika sijui kuuza kitu gani. Wewe unajidai mwana suna gani? Suna gani ulionayo wewe? Suna ya kutana ndevu na kukata kanzu. Mtanisamee, mimi huwa sina maneno mazuri kwenye kukemea, ila kiuhalisia wanaume tulipozembea katika kusimamia majukumu yetu, dharau ikaingia. Hata ukidharauliwa ni sawa, umeyataka wewe. Zamani walikuwa wakisema mwanaume suruali, na wewe ukiambiwa mwanaume kanzu utasemaje? Unachoweza ni kutoa kanzu kupeleka msikitini, kusimamia majukumu, watu wakamwogopa Allah. Huwezi. Mkeo anatoka hajavaa stara, unakenua kenua. Binti yako umemnunulia simu kubwa, hujui anatumiaje, anatumia na nani. Tumekuwa wazazi walezi wafugaji, sio wazazi wa kulea watoto katika maadili ambayo Uislamu unayataka, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza, ambayo maadili hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Unapambana, unakusanya hela, mtoto wako unampeleka shule isiyokuwa ya Kiislamu, kisa kule akienda atajua kuzungumza Kiingereza, atajua kuzungumza Kifaransa, atajua kuzungumza Kichina, atakuwa sijui haya, anaweza kuzungumza Kichina, atakuwa Mchina. Anaweza kuzungumza hicho Kiingereza, ngozi yake itatoka kwenye weusi awe mweupe. Lakini dini haichakai. Ndiyo maana Allah akatuelekeza kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakapotaka kuoa mtu au kuolewa mtu, cha kuzingatia ni dini. Dini haichakai. Hizi mali zinapotea. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana, anatupenda mno. Kuonyesha anatupenda, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah ukweli wa kumcha, muogopeni Allah ukweli wa kumuogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa itakapotokea sasa kufa kumefika, mfe mkiwa katika hali ya Uislamu. Uislamu gani ambao utakufa nao hali ya kuwa huishi nao? Hizi mali zinazotusumbua, Watoto tunaowahangaikia, kwa sababu kila mtu akitoka anakuambia shehe, nahangaikia watoto, nahangaikia watoto, familia bwana, sijui ada, sijui nini, sijui nini. Sawa, wamekushughulisha sasa. Tukusimamishe hapa, imetokea umeswalia safu ya mbele, imamu kakatikiwa na udhu, anakukabidhi maiki, anaenda kuchukua udhu. Nini kinatokea? Darasa zipo, lakini shughuli ya dunia imetuvaa kichwani. Allah anasema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isikuangamizeni mali zenu wala watoto wenu. Watoto hapa wametajwa kwa sababu ndicho kisingizio. Mtu ukimgusa bwana, aisee, vipi bwana kuhusu dini? Ha, unajua watoto hao usipowapambania ni majukumu haya sheikh, ni majukumu haya sheikh. Haya ni majukumu tumekuachia. Mboni hatuwaoni wakiishi kama anavyotaka Allah? Watu wengi hatutembeleani kwa sababu majumbani kumeoza. Mtu anapiga mahesabu, nikimwalika shekhe aje afuturu kwangu au aje anitembelee hata apajue kwangu, jinsi palivyo pale kwangu, mitoto jinsi inavyovaa, huyo mwanamke ndo sikwambii, sintaibika. Kwa hiyo inabaki tu salamu alaikum, wa alaikum salam, kheri sheikh, hujui anaishi wapi, tunajuliana tu hapa hapa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuambia famanittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala yashqa, wala hatokuwa mwovu, akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yoyote atakayekwenda kinyume akapuuza, akaona ukumbusho wangu hauna maana, akaona kunielekea mimi hakuna maana, haya yanayosemwa ni upuuzi tu, ujanja ni kuachana nayo, akaona achana nayo bwana, hii kushikashika dini sana na yenyewe unachelewa. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi kwa hakika huyo mtu bila shaka atakuwa na maisha ya dhiki tu. Na Allah ndiye mkweli wa wakweli, uamini usiamini. Kama hautopata dhiki kwenye mali yako, utapata dhiki kwa mkeo. Kama hautopata dhiki kwa mali na mkeo, utapata dhiki kwa bosi wako, utapata dhiki itakuumiza tu, kwa sababu umeamua kupuuza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona mimi mjanja sana bwana. Kwenye hii dunia ukijifanya muumini muumini sana utapotea, wenzako watakuacha. Hizi riba hizi ndio kuongezeka kwa riziki bwana, hii ni faida. Ukafungulia zipi. Haya, hiyo dhiki sio kukosa pesa, dhiki sio kuwa la maisha magumu sana kiasi ambacho yani wewe hata kula yako ni ya shida. Dhiki ni kukosa amani ya moyo. Ni wangapi wana hela zao lakini hela ile haimpi amani, bali ndio wanaoongoza kwa magonjwa ya kutishatisha. Lakini nenda kwa maskini, ana vitoto vyake saba, kula yake ya bahati nasibu na maisha yanaendelea. Wewe na mali zako umezibania, ziko tu benki zinasubiri sijui nini. Sasa umezipata, umezikusanya, watoto hujawasomesha katika kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Darasa zikatangazwa, ukajiona wewe uko bize. Mashehe wakatoa mawaidha, ukaona hayana maana. Siku unakufa, ukishakufa hakuna kitakachokufaa isipokuwa kile ambacho wewe ulikitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulikitumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu hivi vyote vilivyobaki vitakuwa havina maana na wewe. Mali zitarithiwa, mkeo tutamuoa, kama ni wa kwangu ataolewa. Yani hakuna mjanja.
Hapa anajidai anakupenda sana na wewe unampenda sana, kufa. Akimaliza zile siku 70 na miezi miwili, anapata mwingine mbora kuliko wewe. Wewe unakuwa khabaru kana. Haitotosha, zile mali zitapiganiwa, watu watauana, ugomvi, halafu vile vitoto vyako sasa vitatelekezwa, ambavyo ndivyo ulivyovifanya kuwa ni kisingizio. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inni lakum minhu nadhirun mubin, hakika mimi ni muonyaji tu wa wazi. Yoyote atakayeona ukumbusho unafaa, badilika kuanzia leo. Maisha haya ya kuacha na kupuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na yaacha, naamua kushikamana sasa kusoma dini kwa muda nitakaoupata. Hizi shughuli zipo tu, yani zipo tu, utakufa utaziacha, wataziendeleza wengine. Umeajiriwa, unajiona bosi mtawala, ukitoka atakuja bosi mwingine, wewe utaitwa boksi. Sasa hivi tunaye mfanyakazi jamaa anachapa kazi, sio yule kapuya aliyokuwa na kwanza, yule alikuwa ajui hata Kiingereza. Hii ndiyo dunia. Sasa kwa kuwa hapa duniani tunapita, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiri sabil, au mpita njia tu. Mpita njia huwa hana muda wa kusema akae pahala akapoteza muda aliyakuwa safari na msubiri. Tengeneza mipango yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi tutakachokifanya baada ya wewe kufa au mimi kufa ni kukuombea dua tu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Basi utakachokutana nacho kule ni haya ambayo tunakumbushana tuyafanye. Sasa wewe leo ni bosi, ubosi wako hautaki Uislamu. Wewe leo ni manager, umeneja wako hautaki Uislamu. Wewe leo sijui ni mdiri, umudiri wako hautaki sijui Uislamu. Wewe ni hewa, hauna maana, kwa sababu hakuna ubora isipokuwa katika kufata miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema hivi, waqulil haqqu min rabbikum, sema haki inatoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, yoyote anayetaka aamini. Waman shaa falyakfur, na anayeona haina maana basi ya kufuru. Lakini baada ya hapo sasa kuna moto. Ona ilivyokaa vibaya. Lakini wewe leo wenzako wanatoka hapa wanapanda kwenda kusoma, wewe unashuka, ngoja kwanza nikakimbizane na dunia. Kweli umekosa dakika 10 za kujua hata udhu wako. Sikwambii huko majumbani. Sasa hebu angalia tulipofikia. Nimalizie na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema dhahara alfasadu, ufisadi umedhihiri, fil barri wal bahri, katika bahari na nchi kavu. Haya yote bima kasabat aidi nasi, kutokana na yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Kwa wanaume, hebu tuweni wanaume. Mpaka wale wenzetu waliambiwa minal mu'minina rijal, waliamua kuvaa urujula, waliamua kuwa wanaume kweli. Kama wewe ni mwanaume kweli, Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake. Na ubora hapa sio kutoa matumizi, ubora ni kusimamia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakiki zinafuatwa ipasavyo pale ndani ya nyumba. Muda wa swala watu wanaswali, muda sijui kutoka wanatoka kama sheria inavyotaka, muda wa madrasa watoto wanaenda madrasa, mama unamfundisha. Lakini sisi tukiyakacha haya tukaamua kushikamana na hizi simu zetu hizi simu za kufuta mnaziita simu janja, Tutafuta sana na ndo tunafuta dini yetu. Najua tunajua ufisadi na uharibifu ulioko, sio kwamba hatujui, tunajua vizuri. Chanzo ni sisi, haswa wanaume. Yaani wewe binti yako hujui anawasiliana na nani, simu umenunua wewe. Mke wako hujui anacheka na nani, halafu nasema tunasaidiana maisha. Maana yake ukitaka kusaidiwa hujiwezi, yaani ukubali ukatae, wewe hujiwezi. Sasa kwa sababu umetaka kusaidiwa, utasaidiwa kila kitu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ansaar TV, harakati za kweli kwa jamii bora.